Panapokucha saa 11 asubuhi maji yalishafika huku. Kwa hiyo saa 12 mimi nakaa mtaa wa chini kule, hapa ni guest wanakaa wapangaji. Kwa hiyo wakawa wamezungukwa na maji, wakaruka kwa juu, wakajiokoa.
Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya wilaya ya Hanang, mji wa Katesh, mkoani Manyara. Hali inaendeleaje?
Hali naona serikali inatusapoti, kwa hivyo tunaweza tukatoboa. Shida kubwa ni tope.
Tope.
Maana mimi nimezaliwa hapa nyumba hii miaka ya nyuma inakujaga maji, lakini inaweza kukaa masaa mawili, yani kama hivi sasa inasambaa inapita.
Kwa sasa serikali nzima imehamia hapa, licha ya vikosi vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kuweka kambi hapa na kuwa uwandani hapa kwa masaa 24. Baadhi ya taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kikiwemo Chuo cha Uhifadhi wa Wanyamapori Mweka nao tayari wapo uwandani.
Sisi Mweka tumefika hapa kuungana na Watanzania wenzetu katika shughuli nzima za kusaidia janga hili kubwa ambalo limetokea katika wilaya hii ya Hanang iliyoko katika mkoa wetu wa Manyara. Tumefika hapa ni kikosi cha zaidi ya watu 60 tukiwa pamoja na wanafunzi kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali za uokoaji na kusaidia kurudisha mazingira katika hali yake ya kawaida.
Fursa kama hii wanafunzi wetu ni nzuri kwao kwa sababu wanapata kwanza kujifunza kwa vitendo madhara yanayoweza yakasababishwa na majanga ya asili, lakini pia ni fursa nzuri kwao kuweza kufanya kwa vitendo namna ya kuokoa na kusaidia jamii iliyoathirika na majanga ya asili.
Licha ya jukumu adhimu muhimu na kram la kuongeza nguvu ya kurejesha hali katika hali yake ya kawaida, Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka kinatoa shule ya uhifadhi wa mazingira ambayo inaweza ikawa kichocheo cha kuepukana na majanga kama haya.
Madhara hayo unayoyaona hapa yametokea, sababu kubwa ambayo imezungumzwa ni kwamba kuna udhaifu ulitokea kwenye mwamba kwenye mlima Hanang. Kuna mwamba mmoja baada ya kuwa umefyonza maji ya kutosha ukalegea na ukameguka. Ulivyomeguka ukawa umesogea. Ulivyosogea ukasababisha udongo uliokuwa juu yake na wenyewe uweze kusogea. Sasa kwa sababu kulikuwa na mvua nyingi zimenyesha, ule udongo ukatengeneza matope ambayo ndiyo yakaporomoka kwa kufuata huu mteremko kutoka mlimani yakashuka mpaka hapa tunapoyaona, yakaja kusababisha madhara kwa wananchi wa wilaya ya Hanang. Na sababu kuu ni mbili. Sababu ya kwanza ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa mvua zikiwa nyingi na changamoto iliyotokea kwenye mwamba, ndio tunaweza tukapata madhara kama haya ya maporomoko ya udongo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.